Mama, na hapo nipende tena kushukuru kwa vifaa mlivyowapa ndugu zangu wa polisi, ambavyo ni vifaa muhimu sana. Vifaa hivi vinasaidia kwa ajili ya mapambano dhidi ya virusi vya corona. Mojawapo matenki haya makubwa, na hapa ni sehemu mojawapo ya wateja wengi wanaokuja kwenye maeneo haya, na hapa wanakuja watu aina tofauti tofauti, wengine wanaokuja kwa ajili ya mambo ya jinsia, wamegombana kule majumbani, wanao wanakuja hapa. Lakini tuna criminals wengine wanakuja hapa kwa ajili nao kutafuta haki zao, lakini wengine walioonewa nao wanakuja hapa, lakini wengine wanakuja kupata ushauri katika maeneo haya. Kwa hiyo ni eneo mojawapo ambalo watu wengi wanafika katika maeneo haya. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba vifaa hivi vitasaidia, vitakasa mikono, maji ya kunawia, ili bomba ili tenki kubwa lita 1000 ni kitu kizuri sana. Na nikwambie mimi nimefurahi sana. Ndoo hii ilikuwa haitoshi kunawia. Kwamba ile inapotakiwa unawe si dakika kama sekunde 20 hivi unanawa hii yote unakuta yameisha, afu mwingine akakosa. Na ukikuta tena maji yako mbali, watu hawezi kuendelea tena kunawa. Kwa ni kushukuru sana Bwana Yasini, yani ni kushukuru sana. Kwa sisi tunaamini kwamba kama jeshi la polisi litakuwa limelindwa, ugonjwa wa corona ni rahisi sana kuupiga, kwa sababu majeshi yatakuwa yako kazini na yako yana nguvu, yako yana afya.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa asasi yetu ya kiraia ya Kivulini chini ya mkurugenzi wetu, ndugu yetu mpendwa wetu Mheshimiwa Yasini, pamoja na watendaji wenzake ambao wako chini yake kila siku katika utendaji katika asasi ya Kivulini. Kwa kweli mimi nimehemewa, nakosa hata nitumie maneno gani ya kuwasilisha shukrani zangu za dhati kwa asasi ya Kivulini. Imekuwa pamoja na sisi bega kwa bega, sio tu katika kushughulikia masuala haya ya ukatili wa kijinsia, hususan ni kwa wanawake, kwa wazee, kwa watoto, lakini pia hata katika kutusaidia juu ya uwezeshaji wa vitendea kazi kwa maana ya rasilimali vitu. Ninyi wenyewe mmekuwa mashuhuda jinsi ambavyo ametusaidia printer. Awali alishatusaidia laptop, lakini ameona ni vizuri ikawa na mtoto wake ambaye ni printer. Lakini pia ametusaidia viti kwa ajili ya wateja wetu wa ndani na wateja wa nje wanaokuja kupata huduma kwa ajili ya kupata nafasi nzuri ya kuketi. Lakini pia kama haitoshi, amekuja kwenye lile lengo kubwa ya kujikinga, ya kujiwekea tahadhari za kujiepusha na maambukizi dhidi ya ugonjwa wa homa kali ya mafua unaosababishwa na virusi vya corona COVID-19. Mmekuwa mashuhuda, ametusaidia tenki hili la kuwekea maji la lita 1000, lakini pia ametusaidia sanitizer yenye ujazo wa lita 5 ambazo tukizitumia kwa umakini zitatusaidia sisi watumishi askari pamoja na wateja wetu wa ndani ambao wengine ni mahabu watuhumiwa wanaofikishwa hapa kituo cha polisi, lakini na wateja wengine wasiokuwa watuhumiwa wanaokuja kututembelea na kuleta malalamiko ya kupata huduma katika huduma zinazotolewa na jeshi la polisi.
Leo wilayani Misungwi tumetoa matenki matatu ya kila moja lita 1000. Moja litumike soko la Gwambina ambalo lina watu wengi na wengi wao wakiwa akina mama. Lingine litumike mnada wa Misasi ambao pia asilimia karibu 61 ya watu wanaoenda hapo ni akina mama, iwe kwa mahemezi iwe kwa biashara, na wako kwenye hatari ukiangalia unawaji wa ndoo katika mikusanyiko hiyo. Tenki la tatu tumetoa dawati la polisi, lakini tumetoa mashine 4 za vipima joto thermoscanner. Mbili zitumike hospitali ya wilaya ya Misungwi, moja ofisi ya halmashauri na ofisi ya mkuu wa wilaya, na nyingine itumike kitengo cha dawati. Kwa dawati la polisi pia walikuwa na changamoto nyingi. Tumeweza kutoa viti 12 viweze kurahisisha ukaaji wa watoa huduma na wateja.
Lakini pia tumetoa printer yenye uwezo wa kuskani, kutoa kopi, kwa sababu akina mama wengi waliokuwa wanaenda na watoto wa kike kwenye dawati walikuwa wanalazimika kuambiwa wajitolee kopi. Tumetoa pia laptop kompyuta mpakato isaidie katika kutengeneza kanzi data ambayo itakuwa ni rahisi katika utoaji wa taarifa. Tumetoa pia vitakasa mikono lita 5, sanitizer ziweze kusaidia kwa wahanga na askari wa dawati waweze kuvitumia pindi wanapokwenda kutafuta huduma. Vifaa hivi vyote leo tulivyotoa kwa wilaya Misungwi thamani yake ni 3,200,000. Lengo ni kuhamasisha kila mmoja wetu, kila jamii kwamba corona iko mlangoni mwako. Kupitia kampeni yetu hii ya corona iko mlangoni mwako, chukua jitihada binafsi za kujikinga na kuwakinga wenzako.